Na kuletea sababu tano zilizopelekea kwa zaidi ya miaka 5 sijawahi kwenda nyumbani kwa mama yangu mzazi, ingawaje ni kilomita 60 tu kutoka hapa nilipo Mbeya mjini kwenda KKK Tukuyu. Sijaenda na mpaka wakati huu sioni dalili ya kwamba naweza nikaenda karibuni, vinginevyo pawe na tukio la lazima. Kwa huko nyuma ilikuwa nisingekuja kwenda kwa sababu yoyote, nikisema yoyote weka yote humo, lakini hapa nilisema naweza nikaenda kwa sababu ya lazima ambayo haiwezi kuruhusu mimi kusema lolote. Ni unaenda tu kwa sababu ya lazima, ila ambayo haiwezi kufanya mimi niseme lolote ama niamue lolote nikiwa kwenye mazingira hayo. Yeye mamangu mzazi ana haki ya kuja, huwa anakuja, na tuna mazungumzo kwa njia mbalimbali, ikiwemo yeye akija kwa njia ya simu, lakini huenda hapa nitaenda kukuwekea vizuri. Na kusema haya, najua kwa malimbukeni wa mitandao ya kijamii wanaojihisi wana hekima watakatifu sana, wenyewe amesha comment kwa title tuna haya niliyoongea hapa, amesha comment. Lakini kwa wewe mwingine ambaye kidogo umeshaimarika kujua mitandao ni nini na kwa nini mtu hujitokeza kwa sura kama hii kuweka content yenye utata kama hivi, nadhani wewe bado unasikilizia uone undani, pengine mpaka dakika kadhaa ninaongea ni kitu gani. Lakini nikupe tahadhari na nikumbushe mtu yeyote ambaye we upita kwenye content za watu, mtu anafafanua jambo fulani, unatoa ushauri, unatukana, unasema kinyume cha alichokuwa anaelezea pale. Nataka nikwambie moja ya sifa unayosifiwa na daktari mmoja amesema watu wa aina hiyo ni wale wanaokula sana kuku broiler, kwa hiyo akili zao zishavurugwa na kemikali. Ila mimi ninachojua ni kwamba wengi wenu ni wale mlio malimbukeni wa mitandao ya kijamii au smartphone. Kwa sababu pitia vizuri kwenye mitandao na content mbalimbali, huwezi ukaikuta comment ya mtu aliyejipata, ya mtu mpambanaji kama akina Mo, akina Bakhresa, matajiri wowote wa mahali ulipo wewe, akina Mfikemo, akina nani, popote ulipo hapo, matajiri hata walio na maduka duka fulani kameendelea, huwezi ukakuta comment yake ya kukosoa, ya kushauri kinyume na aliyekuwa anaongea, kwa sababu anajua kwamba unapokuwa katika jitihada za kutaka kufanya vizuri, wakati huo si rahisi ilionekane ni jambo la maana. Na mara nyingi wale walioshindwa hupiga kelele sana na kutoa ushauri na mirusi mingi, wewe utashindwa, utaanguka, unaharibu, una... Kwa mtu aliyepiga hatua kwenda juu anafahamu kila alipokuwa anaonyesha jitihada za kupanda, kutaka kufanya jambo vizuri, kuweka sawa jambo, alikutana na mirusi na kelele nyingi. Kwa ndio maana wana experience, huwezi ukakuta wanatoa comment za kushauri kinyume na hicho kinachoendelea. Either wana mawili tu, either hata kama anaona kuna mapungufu lakini anasema big up. And comment zao ni fupi sana, keep it up, big up, ongera, safi sana. Au akijua kuna makosa anatengeneza content yake, anatengeneza kitu chake cha aina ile ile ya kwako, Anaonyesha alivyokifanya kwa uzuri ili ujifunze kwa alivyofanya, sio kwa vicomment tu. Kwa mara nyingi nikusihi sana, wewe usidhani, hata wewe jiangalie tu, umepata lini simu? MB zenyewe unazipataje? Aidha ni unagongea wifi au MB za kubanga. Ndio hivyo tu, ukiingia tu ni kushauri hapa, kutukana hapa, kucomment hapa. Sikiliza. Ufahamu pia kwamba tufundishi kila mtu mtandaoni. Tunayoyafanya, kuna tunao wanaokuwa wamelengwa kwamba wanaweza kuja kuimarishwa. Lakini pia hata wewe jua tu, hata wewe haukubaliki na kila mtu. Tukana unavyotukana. Najua hapo hujasikia kitu, kwa sababu kwa sehemu kubwa washauri wakubwa ni umevurugwa. Kwa hapa yote niliyokuwa naongea hapo hujasikia, umeshatukana, umeshashauri kinyume cha haya. Hujui hata undani nimesikiliza nini. Pengine unashtuka hivi ninavyoongea na comment yako hata imeshaenda. Lakini we jua hata wewe hukubaliki na kila mtu hapo ulipo, hueleweki na kila mtu hapo ulipo. Ndio maana hata comment zako zinakutana na watu wanaokukosoa na kukupinga. Kwa hiyo hatutoi content ya kufanya kila mtu apende, aelewe. Hapana. Kuna mtu ambaye Mungu anakuwa amelenga kuja kumwokoa. Kwa mfano, mimi najua kuna shujaa. Mimi ningetamani, nitaka nipite njia ambazo zingefanya niwe mmoja kati ya mwanadamu shujaa miongoni mwa wanadamu waliopata kuishi. Lakini inawezekana njia ambazo nilijua ningezitumia bado zilikuwa na mapungufu, zilikuwa na makosa. Kwa hiyo nitatumia nafasi hii kumtengenezea mazingira moja ya shujaa, kwa sababu wengi wao wanapokuwa wamekaribia kufikia hatima ya ndoto zao, mara nyingi mahusiano ya ndugu wa karibu wapendwa sana kama mama mzazi ndio huwa kikwazo. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba nimepitia mengi, huenda Mungu ameruhusu haya kwa sababu amejua mimi huwa naendelea kuongea na kufanya niliyotakiwa kufanya bila kujalisha kelele, mirusi, wapendwa, watakatifu, wenye hekima, wenye busara watashauri kwa sauti gani ili wahakikishe wanakunyamazisha, hauongei, hausemi, haufanyi kila ambacho itakiwa kusema. Kwa hiyo inawezekana mimi Mungu amechagua kuniumiza ili nipite maeneo yote, na kwa sababu anajua ningeruka viunzi vya aina zote. Nikujulishe kwamba Paulo aliwahi kusema hivi katika kitabu cha waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari nianzie tu mstari wa 3. Anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Kwa hiyo Paulo hapa anasema mkiona tunateswa, inawezekana tunateswa ili tuwafariji nyie mnaoteswa. Kwa najua kuna mtu ambaye anaweza akawa na hatima kubwa sana kwenye maisha yake hapo baadaye. Inawezekana ushauri ninaoweza nikawa nimeutoa ukaja kumsaidia aendelee mbele tu, na wakati huo uweze kufahamu kwamba wote tunatamani mwisho mzuri usio na ukakasi, usio na utata. Lakini kwa bahati mbaya watu wa Mungu wengi walikufa, waliondoka duniani. Wengi tunaosoma kwenye Biblia na hata watu waliopo duniani tuliosikia kina Martin Luther kina waliondoka vifo kama vya kujitakia, kama vyenye utata. Lakini hata ambao inaonekana ni wastaarabu, waungwana, hata nao wanaondoka vifo vya aina hiyo. Kwa afadhali Uondoke kifo cha aina yoyote, cha utata, cha uheri, ila ukiwa unapigania visiwepo vifo vya utata wa aina hiyo, yasiwepo maumivu ya aina hiyo, kuliko ujifiche, ujichimbie, ujione mwenye hekima, mwenye akili, na bado ukaja kukutwa na tukio la aina hiyo hiyo. Mimi ninachojua kwamba kuna uheri, hata kama unajua Mungu hayuko, jehanamu haiko, mbingu haiko, lakini tunapoondoka duniani watu wa aina yangu kunakuwa na lugha ambazo watu wanasema kwa kweli, huyu alinyambara, huyu alikuwa mwanaume, huyu alikuwa mtu, alikuwa mpiganaji, kuwa mtu wa kutetea ama kutaka kuondoa dhuluma, maumivu, maonezi kwa watu wengine. Kunakuwa na kasifa fulani, sababu nimeona mimi nikiwa katika shida, maumivu makali, lakini kuna watu wanasema, unakuja nakwambia, lakini vyovyote ila wewe umejaribu kutimiza wajibu wa wanaume wa ubinadamu duniani. Kwa najua wakati mwingine huenda tunapokuwa tupo bila kujaisha utata wa kifo utakachoondokea, lakini kwa vyote vile tutakuwa na sehemu ya kasifa, hata kama unaweza ukasema hatukuwa na hekima kivile kuliko pengine wewe ambaye unaweza ukahisi una hekima na busara kuliko akina sisi. Sasa nimekwambia naenda kusema sababu 5 zilizopelekea nisiende nyumbani kwa mama yangu, licha kwamba ni jirani tu hapa, ni kilomita 60, ni mpendwa sana kwangu, ni mpendwa sana kwake, ni mtoto wa mwisho kwake kuzaliwa. Sijaenda na sitegemei kwenda karibuni. Yeye anaweza kuja, ingawa kwa sababu zoko hapo unaweza kuona hata kama anatengeneza mazingira kwamba hakuna sababu tu hata yeye kuja, ila itakapotokea sababu ya lazima, kama mimi mwili wangu utaonekana wakati wa kufariki kwangu, basi tu aje aone ninavyozikwa, kwa sababu najua mimi sio mtu ambaye nimeshawekea utaratibu, sio mtu naweza kuzikwa nyumbani. Mimi nitazikwa kwenye makaburi tu ya umma, na hasa kama watapata nafasi pale ambapo alizikwa mwanangu, ama ndani ya kaburi lile lile, sababu na sababu kuharibu maeneo wakati ni mili inapotea moja kwa moja. Kama linaweza ikawezekana. Singida huko nimesikia wanaweza kufanya hivyo. Sasa ikiwezekana, haijawezekana, sawa. Kama mwili wangu hautaonekana kwa sababu ya maisha yangu, basi hakuna shida. Mama tu anaweza kalilia msiba nyumbani, sababu na msiba wangu hakuna ulazima wa uwepo siku nyingi, kwa kuwa hakuna kinachobadilika. Narudi kwenye sababu 5. Sasa nizisome sababu 5 zilizopelekea nisiende nyumbani ama kwa zaidi ya miaka 5, na sioni uwezekano wa kwenda isipokuwa kwa sababu ya lazima ambayo inawezekana nikaenda, lakini isiwe na eneo lolote la kuzungumza lolote, kwamba ni unafika unatimiza hiyo na kuondoka. Sababu ya kwanza inayopelekea sijaenda nyumbani na inawezekana sitaenda karibuni kwa sababu isiyo ya lazima, walioombea au waliomchochea mama ili anichukie kiasi cha kwenda kumwaga sumu mbaya kwa waliokuwa viongozi wangu wa dini, ambao na wao kwa sababu ya hasira walizokuwa nazo za pengine kuona mimi nina hatua ni kama nakwenda hatua kubwa. Mmojawapo Deo si sana, lakini Ramsi ilikuwa ni wivu. Deo hakuwa na huo wivu, lakini Ramsi ulikuwa ni wivu wa kwamba mbona Mbarikiwa anakuwa na hatua kubwa wakati sisi mimi sina hiyo hatua, na wakati huo tulikuwa tumeshatofautiana kwa jambo fulani. Kwa hiyo mama alipoenda kumwaga ile sumu, Ramsi aliitumia ile kwa advantage kwamba anaenda kupeleka malalamiko kwenye mamlaka ili zinidhuru, kwa sababu na mama yangu mzazi ananilalamikia. Kwa akaenda kuyabadili yale maneno ambayo mama aliyazungumza Na kuyapaka mafuta mabichi kwa tafsiri ngumu zaidi kuliko hata mama aliyomaanisha, ikawachochea wenye mamlaka kutafuta uhalali wa kunidhuru, wakiwa wanajua tu kabisa kwamba kuna baraka zote za viongozi wa dini, kuna baraka zote za wazazi wangu, na kwamba huenda viongozi wa dini watafurahia mimi nikidhurika, na wazazi, familia itafurahia mimi nikidhurika, kwa namna vile ambavyo Ramsey Ngwejela aliyekuwa mchungaji wangu kiongozi alivyoenda kumwaga sumu kwa hawa ambao baadaye wamenidhuru si kidogo. Wamenidhuru si kidogo, na bado niko kwenye wakati wa hatari mbaya zaidi. Kwa hiyo wale waliomchochea, kwanza waliokuwa naombea Mbarikiwa aje apatwe na baya, Mbarikiwa aje apatwe na baya, tutasikia raha. Ama baadaye akaona njia rahisi ni kumchochea mama afikiri vibaya juu ya mtoto wake, wakamchochea. Bado mpaka sasa wako kwenye kilele cha furaha dhidi ya maumivu nilionayo, wako kwenye kilele cha furaha dhidi ya maumivu nilionayo, wanaona yes, tulitaka hivi. Kwa hiyo nikienda kule kwa mama nitawakuta akisherekea, wataniumiza sana moyo. Nenda tu, hapana, sina uwezo huo. Ndio maana hunioni mitaani popote. Mimi kwangu ni msiba. Inawezekana mpaka na kuja kuondoka duniani bila kujaisha itakuwa miaka mingapi. Kwa hiyo nimechagua lifestyle hiyo. Ukifuatia sababu zingine hapa mbele unaweza ukaona inaweza kawa ni ina maana hii lifestyle niliyochagua. Siaminiki kwamba hata kama naumia niwe najipeleka eneo ambalo nitaumizwa tena, nitaumizwa tena, nitaona wanasherehekea wale walioniumiza au waliofurahia kuumia kwangu, wanakata jicho tu fulani hivi. Jicho tu fulani unakatwa hivi kuonyesha kwamba wewe, siamini mimi. Acha waendelee na sherehe ambayo walijua wangeipata ikiwa mimi ningeumia kwa hivi nilivyoumia. Jambo la pili, kwa nini sababu iliyo katika sababu tano za kwa nini sijaenda nyumbani kwa mamangu zaidi ya kilomita, ambapo ni jirani tu ni kilomita 60 kwa zaidi ya miaka 5. Sababu ya pili ni kwamba mama yangu na ndugu zangu hajawahi kuamini kuwa mimi ni mtu wa Mungu. Ni kwa sababu hiyo wanaponiona nikisema kitu chochote au nikifanya kitu chochote, kwa sehemu kubwa kwa kujiona au kwa kutokujiona, mama yangu na ndugu zangu hunirushia kijembe au hushauri kinyume cha yote ninayoyafanya. Yaani ni familia ambayo ni vigumu sana kuona, kukumbuka nani aliwahi kupongeza chochote mara baada tu ya kwanza kuwa mhubiri mwaka 2010. Siwaoni kwamba ni wabaya kwa sababu hiyo, kwa kuwa nikusomea mfano hapa katika kitabu cha Marko, iliwahi tokea hata kwa Yesu kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo si kitu ambacho naweza nikawa na walaumu sana kwa namna yoyote, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Marko sura 3 mstari wa 21 anasema, jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Jamaa zake Yesu walipopata habari za kwamba Yesu anakusanya watu, wanamsikiliza, wanajaa wengi, walienda kumkamata ndugu yao wakisema amerukwa na akili. Lakini andiko lingine linaloweka sawa kitu hicho ni Yohana sura 7 Mstari wa ili uelewe, nianze mstari wa 3. Pointi kwa mstari wa 5. Anasema basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe anataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu, maana hata nduguze hawakumwamini. Maana hata ndugu zake walikuwa hawamwamini. Walikuwa hawamwamini. Kwa hiyo si jambo la ajabu sana kwangu ndugu zangu kutokuniamini. Nikisema ndugu zangu hawaniamini, naomba uelewe kwa mamangu mzazi, tangu nianze kanisa hapa Mbeya, siku ninazokumbuka kabisa ni tatu alizowahi kuja. Wakati wote uliokuwa unajua watu walikuwa wanatoka Tukuyu makumi kama si mamia kama si maelfu wanakuja hapa. Mimi nimepitia umaarufu sana, watu walikuwa wanatoka Tunduma wanakuja. Mamangu aliwahi kuja kwenye tukio la kusimikwa kwangu. Ni Mkristo, ni mlokole, ulokole huu wa kutoka Ulaya, ule ulioletwa, ulikuwa unaletwa kutoka Ulaya wa zamani kidogo ule, kwenye dini za aina hiyo. Kwa hiyo aliwahi kuja wakati nasimikwa kuwa mchungaji, aliwahi kuja wakati nazindua kanisa hapa tulipo, na siku moja aliwahi kuja na dada zangu. Wakawa dada zangu amewasindikiza, yuko nao, ndo dada zangu wakatoka kanisani naye akaja. Siku hizo tatu ndo naweza nikawa nakumbuka amewahi kuja, inaweza ikawa zaidi, lakini nazikumbuka hizo kwa sababu pia nilikuwa naona uwepo wake kwa ukaribu sana. Katika wakati wote uliwahi kujua na ubiri kwenye redio tangu 2010, mama yangu hakuwahi kuona hata siku moja kuna kitu nilichohubiri cha maana. Zaidi ya yote, tukiwasiliana kwa simu, tukikutana, ilikuwa ni kukushangaa tu madude unayoongea, mavitu unayoongea, kwamba hueleweki, unachoongea ni nini, yani sikuelewi, watu hawakuelewi. Kwa hiyo kifupi, sikuwahi kuwa na faraja. Mara moja tu aliwahi kuikubali, kutamka kuikubali ile albamu ya nyimbo za tenzi, nayo sio mwanzoni, ikiwa imeshapita zaidi ya mwaka, imeenea kote nchini kama si kote duniani kwa sehemu kubwa. Ndipo nikaja siku moja nikamsikia anasema, tunakuonaga kwenye magari humo, tunakuona hata hapa nyumbani tunayo CD yako, tunakuona hii uliimba, tunakuona. Ni mara moja hiyo tu. Nilicheka tu siku ile, nayo nilicheka. Bahati mbaya hawezi kukumbuka na umri wake umeenda, lakini nilicheka tu siku ile. Nikasema sawa. Nilikuwa nimeendelea kuwa na mahusiano mazuri kwa sababu mimi sikuhesabu lazima unione ni mtu wa Mungu, ila niliona kuna sababu mimi niwe na kusaidia na kukuwezesha wewe ili kusiwe namna yoyote ya kuja kuumia. Basi imetokea katika njia niliyodhani ingeepusha mama asije akaumia, mimi nisije nikaumia, mke wangu asije akaumia. Nimejikuta ndio njia niliyopitia iliyopelekea waumie. Ndio maana nimeendelea kumwomba Mungu, kama ilikuwa na makosa yote njia hiyo anisamehe na wao wanisamehe, isipokuwa ukweli ni kwamba njia hiyo hiyo ndiyo iliyowahi kuleta faraja kubwa, nguvu kubwa, matumaini makubwa ya maisha yao. Walifurahia, hususan mama yangu alifurahia sana baadhi ya matunda, heshima, sifa, pongezi hizo kuwa wakipata kwa sababu ya maisha yangu. Lakini mwisho wa siku yamekuja kugeuka kuwa mabaya na sina njia nyingine, na ndio maana hata nikiomba msamaha, niombe msamaha, unaomba jambo ambalo ulikosea, ukisema naanza kufanya tofauti. Lakini sasa mimi sikukosea, naendelea kufanya vile vile.
Najua hakuna uwezekano kwamba kuna matumaini, kuna faraja nyingine yoyote huku mbele, lakini no way out. Mungu aliyetoa, Mungu aliyeruhusu heshima kwa njia hiyo, ameruhusu aibu kwa njia hiyo. Aliyeruhusu furaha, usalama kwa njia hiyo, karuhusu huzuni, maumivu kwa njia hiyo. Kwa hiyo nimetaka tu nikujulishe kwamba kwa nini sijaenda, ni kwa sababu ndugu zangu hawa, mimi ni mtu wa Mungu. Hiyo sababu ya pili, na ni kwa sababu hiyo wakiwa wanajiona, wakiwa hawajioni, watakapokuwa wanachangia lolote kuhusiana na nililowahi kufanya, mara nyingi huwa ni kijembe ama maneno yenye kuumiza. Kwa hiyo hiyo ni kitu inapelekea niwe na tahadhari, kwa sababu kwa kweli kuendelea kuumia, hebu niendelee tu kuumizwa na hizi namna ambazo naziona Mungu ameruhusu, ni lazima ziendelee kuniumiza. Jambo la tatu, kwa nini sijaenda nyumbani kwa mamangu kwa zaidi ya miaka 5, ingawaje ni jirani tu hapa, ni kilomita 60 na nina gari ambayo inaweza ikanifikisha hapo. Na sitegemei kwenda karibuni, vinginevyo kama Mungu atakuja kufanya jambo la faraja na baraka. Jambo la tatu ni kwamba hata wao wana maumivu makali ambayo wananilalamikia kuwa niliwakosea. Ukitaka upate ukweli wa haya mambo yalivyo, kwanza si kwamba tu mimi siende nyumbani, hata simu watu pigiani kirahisi. Ni thubutu kuambia neno hili, nimewahi kumblock mama kwa siku nyingi sana, na kila alipopata namba nyingine niliblock. Sababu ni kwamba kwa sababu wana maumivu, mama si ufahamu wake, ni kwamba kuna wanaomzunguka ambao ndio mpelekea habari na kumtafsiria vibaya. Niliona kila tukiongea kama kwa amani, ile simu ikisahaulika kukatwa, na ukumbuka ni mzee, akisahau kukata, mjadala unaofuata pale unakuwa ni wa matusi mazito. Sasa ile simu ilienda vile kwa zaidi ya mara tatu. Kila simu tukipiga tukaongea, tutaongea vizuri, ile imesahaulika kukatwa pale. Au kama ni mimi nilipiga naacha sikati. Mimi kiujumla sikuwa sipigi, walikuwa wanapiga wao. Kwa unakuta wamesahau wamekata, afu unaendelea kusikia. Hey! Na ikawa ngumu. Lakini jambo la pili ni kwamba wakati mwingine kuna comment, unaweza ukaiona comment ya moja walio katika familia, ukaiona comment, yeye anajua jina lake, hajui kama jina lake limesoma. Kwa hiyo unaiona comment na inafurahia kitu fulani kibaya kinachonikuta, ama inatoa maneno fulani makali mabaya sana. Unafika mahali unasema hii ndo ambayo ukienda kichwa kichwa tu mahali unaweza ukawashwa moto na petroli. Kwa hiyo ukiwa umeahidiwa kwamba ukifika kutakuwa amani tu. Nataka ufahamu hayo. Haya, mwenye hekima wewe hapa, nenda tu, nenda kapige magoti kaombe msamaha. Mimi my dear, siombagi msamaha jambo ambalo najua sijakosa. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Msamaha sio neno hili nisamehe. Msamaha ni kufanya U-turn, kukiri nilikosea nilivyokuwa naenenda, nilivyokuwa nafanya. Sasa naanza kuenenda kinyume cha nilivyokuwa naenenda. Imani bila matendo imekufa. Maneno matupu bila matendo yamekufa. Kama hautabadilisha ulichokuwa unakifanya, kutubu nako tubu kunazalisha tatizo baya kubwa kuliko hekima ya kipuuzi hiyo. Jambo la nne, kwa nini siwezi kwenda kuomba msamaha? Siwezi kwenda, sijawahi kwenda nyumbani kwa zaidi ya miaka 4, miaka 5, na siwezi kwenda kwa Pasipo na sababu ya lazima sana, nayo sababu ambayo haiwezi kunifanya nikaseme lolote. Yaani pengine unaenda tu na lazima tu uwepo uone hicho alafu uondoke, ambayo mwanzoni huko nilijua nayo isingekuja kuwezekana, lakini kwa sasa kuna hatua hiyo. Jambo la nne, mimi wanafahamu kuwa mbali na mnaoumizana kwa kujua kwa kutokujua ndio njia salama zaidi ili mmoja ajue kosa lake linalopita haki yake anayoidai. Kuwa mbali na watu ambao mkiwa karibu mtaumizana kwa kujua au kwa kutokujua ni njia bora zaidi, sahihi zaidi, ambayo inaweza ikafanya mmoja wapo akaja kujua, mmoja akaja kujua kwamba okay, ingawa mimi nadai ni amenikosea, lakini nililokuwa nimekosea mimi linapita ninachodai. Mfano ni kwamba unaweza ukawa mtu ulimkopesha 5,000 wakati yeye alikupa kitu cha 500,000, milioni 7. Wewe unapambania akulipe 500,000, 5,000 hiyo akulipe, alafu baadaye anakuja kuambia hivi, unajua una kitu changu chenye thamani ya milioni 7, na wewe mwenyewe unajua, lakini nadai hiki, yeye kanipa hiki ama kanikopesha hiki, kanifadhili hiki. Kwa mwisho wa siku naiona ile 5,000 yako hakuna sababu ya kuidai. Ndio maana nasema wakati mwingine kukaa mbali wakati mnaokuwa mmetofautiana, huenda kwa rehema za Mungu, Mungu akiwapa neema ya kuwa hai, mmoja atakuja kufahamu kwamba hata kama mimi nimemkosea, amenikosea, lakini nilichomkosea yeye kilikuwa kikubwa kuliko nalodai amenikosea. Jambo la tano na la mwisho, pia kwangu kufarijiana ama kukutana mara kwa mara kwa watu ambao wote mna maumivu ni kuongezeana maumivu. Wote mna maumivu, na wakati huo maumivu yenyewe ni kama kila mmoja anamlaumu mmojawapo, ni kuongezeana maumivu. Kwa hiyo ifahamike, mimi sikutarajia kama naweza nikaja kuwa mambo yakawa hapa yalipo, yakawa hivi yalivyo. Namwomba Mungu kwa rehema na neema yake, ikiwezekana aje ulete ule wakati wa Yusufu wa kuwafariji ndugu zake, lakini kama sivyo, ifahamike sijasema haya kwa sababu nimemchukia mama yangu. Hapana, nampenda sana na najua anaumia sana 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 kwa sababu yangu, na ataendelea kuumia sana, na hasa nitakapokuwa napata mabaya zaidi. Nasema haya nikisema hata ikiwezekana wakati mwingine hata nikipata mabaya, kawa niko gerezani, nimeuawa, nampa pole, lakini sikuwa na njia nyingine ya kutafuta faraja. Njia ni hii tu ya kubaki katika matendo mema niwezayo kuyatenda kwa wakati ulio mbele yangu, kupinga mabaya ambayo mtu yeyote anaweza akawa anamfanyia mtu mwingine na kuwachochea watu wawatendee wengine mema. Ndicho kilichoharibu maisha yangu na nilitegemea kingeyatengeneza Maisha yangu na ya watu wengine. Kwa sababu hiyo niseme Mungu kama ataniacha hai na atakuja kuleta faraja hii, bila shaka takuja kufarijiwa pamoja. Lakini kama Mungu ataruhusu niondokee kwenye wakati huu ulio na utata hivi, basi Mungu ndiye atakayekuja kuwa mfafanuzi wa nia ya moyo wangu. Asante kwa kunisikiliza. Sauti ya mtu aliaye toka gerezani asema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.